Na mtazamaji wa Trend TV bwana, mambo ni moto kweli kweli. E bwana, Anko T ameibuka na Rita, yani ameamua kushuka naye mzima mzima. Tunaweza kusema hivyo kutokana na kwamba Anko T bwana ameamua kumchamba Rita to the maximum. E bwana, hii ni moja kati ya story ambazo zimemake headline huko mtandaoni, sio kawaida, na hii yote imetokana tu na kitendo cha Rita. Kwanza kabisa alianza kwa kuweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anatishia kuvujisha voice note ambazo zitadhihirisha kwamba Diamond huwaga anamtuma mdogo wake ambaye anafahamika kwa jina la Idi Santos kwa lengo la kwenda kumbembeleza Rita ili warudiane. Yani kwamba Diamond bwana, japokuwa amemoa Zuchu, lakini bado moyo wake upo kwa Rita na hivyo basi Diamond alikuwa anamtuma mdogo wake anaitwa Idi Santos kwa lengo la kwenda kumbembeleza Rita ili aweze kurudiana na Diamond. Rita akatoa taarifa kwamba anataka kuvujisha hizo voice note zote, na kweli hakutishia huyu binti, alikuwa achekeshi na akaamua kweli kuzivujisha. Sasa kitendo cha Rita kuvujisha voice note hizo bwana kimeibua mjadala mzito kwelikweli huko mitandaoni. Wadau mbalimbali wamekuwa wakilizungumzia swala hili kwa kina, na imekuwa ni moja kati ya mijadala ambayo imemeke headline kupitiliza huko katika mitandao ya kijamii hususan Instagram. Lakini Rita hakuishia hapo, akaendelea kutuma vijembe. Ameandika hapa katika hii voice note bwana, akaweka hapa ujumbe. Nataka nikusomee hapa ujumbe wa bibie Rita ambao ameuandika. Ameandika kwamba bwana, naanza na wewe, umetumwa mara kwa mara na wengine watafuata. Hii itakuwa ni fundisho. Next time ukitumwa tena amesema kwamba next time mkitumwa tena utamkatalia before kabla hujanipigia simu. Rita akaendelea hapa kwenye caption akaandika kwamba sitaki usumbufu, nimesha move on na maisha yangu, msinisumbue, nitawapeleka polisi mkiendelea, onyo. Ameandika hivyo bibie Rita, yani ameonyesha msisitizo kwamba bwana yeye hana mpango tena wa kurudiana na Diamond. Japokuwa Diamond bwana amekuwa akimtuma mdogo wake Idi Santos ambembeleze Rita waweze kurudiana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Rita bwana hakuishia hapo, ni kwamba amedondosha mpaka kijembe kwenda kwa Zuchu, yani hata Zuchu naye pia hajaachwa salama. Rita ameandika kwamba mwambieni mme wa mtu na kinyago chake. Nani alimwambia awai kuoa kitu ambacho hata kikivua nguo mbele yako, hata kikivua nguo mbele ya chizi hasimami. Ameandika hivyo kisha akaweka emoji za kucheka kwamba Zuchu bwana ni kinyago, hata akivua nguo mbele ya chizi hasimami. Sasa hii ni fedhea bwana, binti ameamua kumparamia mpaka Zuchu. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba hapa bwana kuna mambo mengi sana yamekuja kuibuka, na kama nilivyokuambia hapo awali bwana, maana haya bwana, kwa kifupi haya bwana ni matusi haya, huyu binti ameandika, maana mpaka Zuchu pia amemchamba, na Zuchu tunafahamu kwamba hajazungumza chochote kile kwenda kwa Rita. Sasa Anko T bwana ameivamia hii issue, amekuja kumjibu maana Anko T bwana yeye huwaga ni shabiki mkubwa sana wa Zuchu. Nadhani hiyo ni issue ambayo watu wengi sana wanafahamu kwamba Anko T ni moja kati ya mashabiki, ni moja kati ya watu ambao ni wakereketwa wa Zuchu. Yani Zuchu ni bosi wa Anko T. Umeona bwana eh? So ni kwamba bibie moja kwa moja bwana amepata mtetezi na mtetezi wake ndo huyo Anko T. Kwa hiyo Anko T bwana amekuja kumchamba Rita, sio kawaida, yani amedondosha madongo ya kutosha.
Unazunguka unaenda huku unaenda kule, ndugu yangu, utajitolea bure ya umalaika wazuri eh? Kwa kuingia hasadi na watu. Alafu pia mnavyokuwa umeshia bwana na mwanamke mwenzako mbaya, sio mwanamke mwenzako mbaya, ni wewe bwana yako, kwa sababu kama angekuwa anakutaka yeye, yule ni Muislamu na ana nafasi ya kuoa watatu mpaka wanne, basi ungekuwa wa pili au watatu. Dada yangu, hauchezi kwenye wa pili, hauchezi kwenye watatu. Usioga maji ya asubuhi ukatoa tahafifu za moyo ni kitu gani? Basi unachambana pia pale unapochambana, sema mimi nimechambana, nilitoka na bwana akanifanyia hiki akanifanyia hiki, hajakuachia panzia la kasuku, hajakuachia nanilia godoro la korosho, hajakuachia shuka iliyochorwa vichwa vya watoto. Haya, unataka nini mwenetu?
Ulifanywa kama walivyofanywa wengine na wataendelea kufanywa wakitaka kufanywa, kwa sababu bwana yule ni mfanyaji na ataendelea kufanya. Alafu sasa umeoni wewe unakuwa unazunguka unaenda huku unaenda kule, ndugu yangu utajitolea bure ya umalaika wazuri eh? Kwa kuingia hasadi na watu. Alafu pia mnavyokuwa umeshia bwana na mwanamke mwenzako mbaya, sio mwanamke mwenzako mbaya, ni wewe bwana yako, kwa sababu kama angekuwa anakutaka yeye, yule ni Muislamu na ana nafasi ya kuoa watatu mpaka wanne, basi ungekuwa wa pili au watatu. Dada yangu, hauchezi kwenye wa pili, hauchezi kwenye watatu.
Yeah, so hayo bwana alikuwa ni maneno ya Anko T kwa kile ambacho Rita amekifanya. Umeona bwana eh? Hayo alikuwa ni maneno ya Anko T kwa kile ambacho Rita amekifanya. Kwa kifupi ni kwamba jambo ambalo Rita amelifanya bwana limewaacha mdomo wazi wadau wengi sana, na hapa nataka kusomea baadhi ya comment, hususan watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na yale maneno ambayo Rita ameyatoa ambayo inaonekana moja kwa moja alikuwa amemlenga bibie Zuchu. Kwa mfano, kuna mtu hapa anasema kwamba bwana mtukane huyo Mondi. Sasa Zuchu hapo amekosea nini? Sema anakuumiza akili Zuchu pamoja na ukinyago wake, ila ndo mkewe sasa, wewe endelea kukitembeza dada. Inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna baadhi ya watu hawajapendezwa na kitendo cha huyu binti kwenda kumsema mpaka Zuchu kumuita kinyago. Ni kama vile Zuchu hakustahili haya ambayo yanayozungumzwa na huyu bidada. Kuna mwingine hapa amekuja amecomment kwamba huyo Zuchu ambaye yeye anamuona kinyago, Diamond amempenda na mashabiki tumemkubali hivyo hivyo na ukinyago wake. Kuna mwingine anasema bwana, kinachomuuma huyu kinyago kaolewa, alafu yeye anayejiona kwamba ni pisi bado anakitembeza apate kodi. Kuna mwingine amesema kwamba kwa kifupi ni kwamba huyu dada inaonyesha kwamba anamuonea wivu kupitiliza mwenzie kupata nafasi ya kuwekwa ndani, wakati yeye anajiona mzuri, hana mtu yoyote anayemnusa. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, mwacheni Zuchu bwana, sasa utongozwe wewe, alafu hasira uzipeleke kwa Zuchu ndo nini sasa? Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Hizo ni comment za wadau mbalimbali huko mtandaoni kuhusiana na kile ambacho bibie Rita alivyotoa maneno ambayo ameonekana wazi kabisa kwamba ni kashfa na ni maneno meusi kwenda kwa bibie Zuhura, mke wa Diamond Platnumz. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia hebu tuwekee comment hapo chini katika comment section. Kama ilivyokuwa kawaida bwana, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.